Nasi. Sema nasi mfalme wa amani jioni ya leo. Kutakuwepo na dhiki kubwa sana, lakini ni kwa wale ambao wasioliamini jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kwamba ambao haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka nikisoma Biblia, nikikaa nikitafakari na hizi siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke huu wakati tulionao ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati tulionao ni wa neema. Siku Mungu akiamua kuja kuchukua wateule wake, siku Mungu akiamua kuja kuchukua kanisa lake. Kanisa ni mimi na wewe. Inategemeana ni wewe umejipangaje. Bwana Yesu asifiwe. Inategemeana na wewe umejipangaje kuja kumlaki Bwana. Inategemeana na wewe umesimamaje na neno la Bwana linavyotuambia. Isije ikakukumba dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikakukumba dhiki kuu. Na ndio maana Mungu jioni ya leo anatukumbusha kabisa tukae tukijua. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Twende tukaangalie maneno ya Mungu tena kwenye kitabu. Twende tukamwangalie Danieli anatuambiaje na hii siku ya mwisho. Kitabu cha Danieli, Danieli 12 na mstari wake ule wa kwanza hadi wa 3.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu
Huyu ndo malaika mkuu. Endelea.
asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Amina.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita.
Amina.
6. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zao zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu kabisa linatuthibitishia siku za mwisho itakavyokuwa. Watu watahangaika, watu watapata shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambazo yani hazina mfano wake, siku ambayo hakuna mfano wake kabisa. Ni wewe na mimi jioni ya leo kujiuliza kwamba niko kwenye njia ipi? Je, na mimi nitaenda kuipata ile dhiki kuu au? Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni mimi na wewe kutafakari haya maneno ya Mungu. Ni kutafakari maneno ya Mungu jioni ya leo kwamba siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba kila mtu ana njia yake ya kutoka hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza na mstari wa ngapi hapo? Mathayo 24:24. Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka? Haleluya. Mmechoka?
Nitasoma
24:24. Twende tukayasikie maneno.
Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hao kama yamkini hata walio wateule.
Ishia kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe.